Ni aibu eti leo Simba sio mabingwa, kipindi cha miaka 5 Yanga wanakuwa ubingwa. Tena kama kipindi hichi juzi Yanga walikuwa na timu mbovu lakini wamechukua ubingwa. Lakini kwa sababu gani? Wanakubaliana sera, wanasaidiana, na afu ile timu imekuwa kama jeshi la mtu mmoja. Akiongea engineer, likifika jambo kwa GSM anatekeleza, maisha yanaendelea. Lakini sisi huyu anataka kusema, huyu ampendi huyu, huyu amchukii huyu, huyu amtaki huyu. Leo hii bila kuficha na bila oga, leo waliokuwa madarakani hawamtaki Try Again. Try Again hawataki watu wa huku. Tunakwenda wapi? Na wote si Simba. Tukae chini tujadiliane, tuweke mambo yaende sawa. Na kingine mi watu ambacho hawanipendi sana, mi kibuyu, sifichi mbegu. Lakini kuna mambo mengi mengine hayaendi vizuri ambavyo vile inatakikana kufika pale Simba tunapopata kasana. Kwa sababu ile Simba watu wote, lakini kuna kikundi kimejitengeneza yani kama ile Simba ya kwao peke yao, kutufanya sisi wengine hatuna maana. That's why kuna kipindi tunagonga, watu wanasema Julio unaigonga, mimi nagonga ili wajifunze. You know? Nabutua ili wajifunze. Kama ubutui hatuwezi kwenda. Umeona, chloroquine ni chungu, ili upone malaria lazima ufanye nini? Lazima unywe pamoja na uchungu wake. Kwa hiyo nasema, lakini sio kwamba sio hapana. Mimi nataka wajue kwamba mimi bila Simba nisingekuwa Julio. Mimi leo naendesha magari mazuri kwa sababu ya Julio. Mimi nimejenga nyumba nzuri kwa sababu ya Simba. Mimi leo najuana na Kassim Majaliwa na kwenda ninavyotaka kwa sababu ya Simba. Najuana na watu wengi mimi kwa sababu ya Simba. Mimi leo gari yangu niweke insurance, ikipata ajali nilipwe tu. Lakini mimi naweza nisiweke insurance, nisiwe na driving license, nikatembea kwa sababu watu wote matrafiki Simba na Yanga. Lakini kama wa Yanga, Julio Simba anakuachia. Akikukamata wa Simba ndio wa kwake mwenyewe. Kwa hiyo hamna tabu. So far sisemi hivyo kwamba sitaki leseni ninayo na gari naweka insurance. Nimejaribu kutoa mifano kwa sababu kuna kipindi inatokea katika hali kama hizo unakwenda kiyote kwa sababu ya Simba. Nimeshinda mpaka hivi. Kwa hiyo tulikuwa na watu wengi. Lakini leo hii nikiwauliza swali, hata hao viongozi wanaoongoza Simba sasa hivi, viongozi wangapi wewe unawajua wa Simba zamani? Hapa wengine hata nyinyi hamwajui. Lakini sisi tumekaa kwenye Simba, kuna mtu anaitwa Fred Sanga. Akiwasha sigara asubuhi, huyo mpaka anaenda kulala ndo anaizima. Alikuwa Alfred Sanga, lakini kulikuwa na Luka Luhui, kulikuwa na Mzee Kimwaga, yani wengi wengi ambao mimi nimepita kwenye mikono yao. Na sisi Simba kama mimi Julio, mimi nimesomeshwa na Simba. Zamani Simba kulikuwa na mtu anaitwa Alifa, anakaa pale kwenye chumba reception pale. Ukiingia unamkuta Alifa, unampa hela, anakukatia kadi, unaondoka. Yaani wanachama wa Simba ndio walikuwa waendesha Simba na ilifanikiwa. Kwa sababu Simba wakati huo kuna mtu alisema habari ya kina Nikonjoole walikuwa sio mchezo. Wakati huo fullback wa kulia alikuwa akicheza Daud Salum, fullback wa kushoto Kajole. Namba 4 na 5 wanacheza Mohamed Tol, anacheza Alo Mwitu na Sumani Juma. Pale pana Nico, pana Ezekiel Grayson, pana Abbas Dilunga, kuna Martin Kikwa, kuna Sabu, lakini hao wote walikuwa wanaipeleka Simba pazuri. Pamoja kulikuwa hakuna hela kama ambavyo zipo sasa hivi, lakini kulikuwa na mipango endelevu na watu walikuwa wanaipenda Simba kweli na watu walikuwa wanajitolea, Simba ikawa vizuri. Wakati huo sasa sisi ndio vijana tunachipukia mpaka tunapandishwa kwenda. Kwa hiyo yako mengi ambayo nikitaka kuyasema kuhusu Simba watu wengi watakuwa watanishangaa, lakini niwaambie mimi naijua Simba kuliko kitu chochote. Na kwa nini time nyingine naumia? Mimi nishapoteza gari yangu kwa sababu ya Simba. Yaani gari nimeipoteza kwa sababu ya Simba. Lakini kuna watu wanatuchukulia sisi watu wa kawaida tu, wanatudharau, wanatutupa nini. Na ndio maana nasema huyu Nteze mshikeni. Kwanza ni mtu ambaye ana connection nyingi kwa matajiri. Sili kwenda sehemu fulani, chuma hichi nakiona mara nyingi kinapiga kelele kwa ajili ya Simba, anafanya nini, lakini watu wengine wanaweza kumuona tu anapiga kelele, lakini kumbe anaumia kutoka ndani ya nafsi yake. That's why unaona anaweza akasema kitu chochote. Na mtu akikasirika anaweza hata akasema jambo baya, lakini sio kwamba anasema vile kwa ubaya. Nichukue mfano wa siasa. Kuna watu wanatoka CCM wanaenda Chadema, sio kwamba wanaipenda Chadema, lakini wanakwenda kwa sababu wanajua wakiwa kule wakikupigeni mawe lazima nyie mtakasirika. Bwana wewe mbona unatupiga sana mawe? Bwana wewe nyinyi mnakula peke yenu, mimi silo. Ah, njoo. Akija na yeye anapata kigari chake, kijumba chake, maisha yanaendelea. Ndio anavyokuwa hali, hamna uongo. Mimi mwenyewe kwa sababu nishakuwa mwanasiasa, mimi nishagombea udiwani Kigogo, nishagombea nani ile katibu mwenezi mkoa wa Dar es Salaam wakati Haji katoka Haji Manara yule, lakini nishagombea ubunge na Talimba nimepata kula 3. Lakini najaribu, kwa hiyo mambo mengi nakuwa nayajua. Sasa mimi namshukuru Nteze, ili bwana Nteze mimi ndo nilikuwa nalitaka kuthaminiwa. Mimi nikithaminiwa, mimi ni mwana Simba. Leo hii mimi nataka niwaambie watu wengi sana hawajui, wanajikweza tu. Leo hii Simba Day, chanzo cha Simba Day ni dalali na mimi. Mzee dalali yule.
Ndio chanzo cha Simba Day na viongozi waliokuwa madarakani kipindi hicho. Alibuni akasema lazima tuanzishe kitu ambacho kitafanyisha watu waende. Leo Simba kuanzisha Simba Day, Tanzania nzima watu wameiga, timu zote zinafanya, wanatangaza jezi zao, wanatangaza nini na kila kitu. Lakini kwa sababu ya Dalali. Tumpigie makofi mengi sana Dalali. You know? Kwa hiyo mzee Dalali ndo alianzisha Simba Day na mimi nikamsupport. Lakini udhamini wa kwanza wa Tanzania Breweries ambao waliingia Tanzania Breweries kwa Simba na Yanga, mimi ndo niliuanzisha tukiwa leaders wakati ule Twanga Pepeta wanapiga pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Mgwasa amefariki sasa hivi. Mimi nilikuwa siongei naye. Tulivyokuwa siongei naye yule, aka siku hiyo ananiambia mbele za watu, Julio, kwa nini unanichukia? Nikamwambia wewe una mambo ya kipuuzi. Kwa hiyo bwana mimi sikutaki. Julio, tusameane fresh tu. Akanihug, akawa mshikaji wangu. Nikamwambia nyie Tanzania Breweries mnafeli. Leo hii kuna matimu makubwa ya Simba na Yanga. Mkizichukua hizi nyinyi mkizisponsor, mtapata biashara kubwa na kila kitu kitaenda vizuri. Hebu fanyeni hilo jambo. Mgwasa akaniambia sawa, mimi hili nitalifanya kwa ukubwa sana ili mradi lifanikiwe. Akamwita mtu mmoja anaitwa Karago. Akamwambia bwana, hebu engineer ija viongozi. Ndio akaitwa Dalali, akaitwa na marehemu Madega, wakakaa mahala pamoja. Bana, jambo likaenda vizuri, afu likaja likapotea kama mwaka au miaka miwili. Baadaye likarudi tena. Lilivyorudi Simba, kama mnakumbukumbu, tulikuwa na magari mawili, Costa na Ice moja. Mnakumbuka? Wakati mimi nikiwa kocha nilikuwa naliendesha ile Ice. Kuna mtu mmoja anaitwa Macho, yuko Simba, akawa ananipiga vita mimi nikiendesha ile gari. Naambia wewe hujui hata limekujaje unanipigaje vita mimi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo. Hata Yuda alimsaliti Yesu pamoja alikuwa mshikaji wake. Kwa hiyo vitu hivyo vipo. Najaribu kugusagusa sehemu chache chache tuelewe kutokana na muda, lakini muelewe mimi nimetoka wapi, niko wapi na Simba naijua kiasi gani. Kwa hiyo mimi na Kasim Dewji tukatoka tulienda Dubai kununua basi hizo za Simba tukitumwa na Tanzania Breweries. Ndio udhamini wa kwanza. Tulivyokwenda kununua zile basi tukazikuta ziko basi Costa mbili na Ice mbili, lakini sehemu zote tumezunguka basi zilizokuwa nzuri zote mbili zina rangi za Yanga. Mimi nikamwambia yule Kasimu tubadilishe rangi, tutoe za Yanga tuweke za Simba, alafu hizi ya Simba tuweke za Yanga, hizi rangi nyingine, ili hawa tuwape zile gari zingine. Na kweli tulifanya hivyo kwa Simba, tukapata gari nzuri kuliko Yanga kwa sababu ya kuitetea Simba. Lakini bado kuna mtu anaweza kuona Julio wewe sio Simba. Unanielewa? Kwa hiyo tukaja ikaendelea, na baadaye mzee Dalali na watu wengine wakafanya mambo yao mpaka tukaja tukapata basi kubwa, mambo yakaenda, tukaanza Simba Day na kila kitu. Baadaye sasa ikaja kuna group linaitwa Friends of Simba. Ni nzuri. Of course wamefanya mambo makubwa kuisaidia Simba kufika ilipofika. Na wao ndo wametengeneza mipango kumshawishi Mo na nini na nini kwenda mpaka tumefika pale tumefika. Lakini kuna mambo mengi mengine hayaendi vizuri ambavyo vile inatakikana kufika pale Simba tunapopata kasana. Kwa sababu ile Simba watu wote, lakini kuna kikundi kimejitengeneza yani kama ile Simba ya kwao peke yao, kutufanya sisi wengine hatuna maana. That's why kuna kipindi tunagonga, watu wanasema Julio unaigonga, mimi nagonga ili wajifunze. You know? Na butua ili wajifunze. Kama ubutui hatuwezi kwenda. Umeona, chloroquine chungu, ili upone malaria lazima ufanye nini? Lazima unywe pamoja na uchungu wake. Kwa hiyo nasema, lakini sio kwamba sio hapana. Mimi nataka wajue kwamba mimi bila Simba nisingekuwa Julio. Mimi leo na tukae pamoja, tulitengeneze, tulizungumze, likae vizuri, tuendelee kuliko kulitoa nje na watu wengine tukawapa uadui. Leo hii ni aibu eti leo Simba sio mabingwa kipindi cha miaka 5 Yanga wanakuwa ubingwa. Tena kama kipindi hichi juzi Yanga walikuwa na timu mbovu lakini wamechukua ubingwa. Lakini kwa sababu gani? Wanakubaliana sera, wanasaidiana, na afu ile timu imekuwa kama jeshi la mtu mmoja. Akiongea engineer, likifika jambo kwa GSM anatekeleza, maisha yanaendelea. Lakini sisi huyu anataka kusema huyu ampendi huyu, huyu amchukii huyu, huyu amtaki huyu. Leo hii bila kuficha na bila oga, leo waliokuwa madarakani hawamtaki Try Again. Try Again hawataki watu wa huku. Tunakwenda wapi? Na wote si Simba. Tukae chini tujadiliane, tuweke mambo yaende sawa. Na kingine mi watu ambacho hawanipendi sana, mi kibuyu, sifichi mbegu. Mi kibuyu bwana. Bwana mimi mnanitia mashaka mzee, sasa Simba mnaitikia watatu. Imekuwa kama Waislamu. Waislamu shehe akishasema asalamu alaykum, wa alaykum salam. Hapana, tuseme wote. Akileta uradi watu wote tuitikie ndo sawa. Sema mzee. Simba! Alisema mcheze kwa haraka Nini mimi nimefanyia Simba? Nimesema mwanzo mimi nishapoteza gari kwa sababu ya Simba. Lakini mwamba huyu alisema mimi nimemkaba Majidi Musisi, sio uongo. Kibadeni alikuwa analia, nani atafanya kazi? Tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mtemi Ramadhani. Kaja tunakaa kempu wakati ule Sinza Vatican. Kaja akatuambia, tumekaa kama hivi, akasema jamani sikilizeni. Leo mnaenda kucheza mechi ngumu sana na Villa. Mimi kama Mtemi hapa tulipofika finali mimi nimeridhika. Villa wanajua kuliko sisi. Nendeni mkafungwa goli hili. Yaani sio tukashinde. Mtemi anatuambia tukafungwa goli moja. Sasa watu tunasema Mtemi anataka tukafungwa, sasa nyewe wala hamwawezi. Ila watakufungeni 3 4, ila jitahidini wakufungeni goli hili. Sisi tukasema jamaa mwamba anasema tukafungwe moja, sisi twende tukawafunge wale. Of course tuliingia, tulikwenda na nguvu kubwa, morali hali ya juu, wapenzi wametushangilia sana kila kitu, tukawatia tatu. Na mimi ndio nilipopata jina la ustaa wa Julio, lakini ile jina la Julio lilikuwa alipo, ili nilipata Brazil nilivyoenda kusoma, na alinipa Carlos Alberto Pereira, kocha wa timu ya taifa ya Brazil. Ila jina la Mrema ndio alivyosema mwamba, nimepewa na wapenzi wa Simba baada ya kumkaba Majidi Musisi. Wakati ule Mrema akiwa waziri wa mambo ya ndani, alikuwa akikwambia siku 7 fanya hivi, lazima ufanye. Utaki njoo nyumbani, nenda Moshi, wanampelekea mzigo au nini, utajua mwenyewe. Lakini alikuwa yuko tough. Kwa hiyo na mimi kwa kazi ile nikapewa hilo jina. Nilitoka uwanja wa Taifa pale, gari yangu imesukumwa kutoka pale mpaka klabu ya Simba. Hawajategemea hicho kitu, kilikuwa ni kitu cha ajabu, lakini Mwenyezi Mungu alitusaidia tukafanikiwa. Na historically Simba ndio timu ambayo inafanya vizuri toka zamani kwenye mataifa kuliko timu yoyote. Toka zamani wakicheza kaka zetu mpaka tumekuja sisi mpaka vijana sasa hivi, Simba ndio timu kubwa, isipokuwa sisi wenyewe huwa tunajichanganya. Kwa hiyo sasa message ya kutoka maneno haya ninayosema mimi leo haya zifike kwenye matawi mengine, zifike pale klabu ya Simba, ili mradi tuweze kuifanya Simba yetu iwe moja na kweli tupambane kwa ajili ya Simba Sports Club. Na nataka niwahakikishie kwamba nikitoka hapa na wako viongozi, tutakaa, tutazungumza, tutaangalia jinsi gani ya kwenda kufikisha message yetu kule, na najua itafika kabla sisi hatujafika kwa hivi vyombo vya habari, lakini na sisi tutakwenda kuambia kwamba sisi tuko na wao bega kwa bega. Lazima tupambane, tushikamane, tuhakikishe mwaka huu unaoanza ligi ya 26-27 lazima tuwe mabingwa kwa njia yoyote ile. Kwa njia yoyote ile lazima Simba tuwe bingwa. Haiwezekani Yanga wawe mabingwa uwe mwaka wa 6. Ni udhalili wa hali ya juu, na kwa sababu wenzetu wana ushikamano sisi hatuna. Lakini naamini tukishikamana, tukiondoa tofauti zetu, basi kila kitu kitaenda vizuri. Kwa kila aliyemkosea mwenzie, kuanzia sasa hivi tupa uchafu nyuma, fungua ukurasa mpya mbele, tusonge mbele. Simba! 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 Na bado nataka niseme katika hayo kuijua Simba na kuifanyia kazi kubwa. Mimi Simba, mimi nishawahi kufukuzwa kazi Simba mara, amini kwenye timu nilizofanya kazi mara tatu kwa sababu ya kuisaidia Simba. Ya kwanza nikiwa CDA, Simba mpaka bado dakika 5 mpira kuisha hawajatufunga, na wana timu kali wametoka Brazil, wakati hilo Simba inaitwa Simba Samba.